Mpenzi mtazamaji wa chaneli ya Sir Wilson, basi leo tupo tena hapa katika bwawa letu zuri kabisa. Sogea karibu, sogea karibu, sikae mbali sana. Bwawa letu zuri kabisa, lakini tumefikia katika stage hii ya kujenga eneo. Kumbuka, unapotengeneza bwawa la samaki lazima uwe na miundombinu ya maji. Sasa hapa unapopaona tunapotengeneza hiki kama kijukwaa fulani, kazi yake kubwa hili hapa tenki unaloliona hapa litakaa hapa. Kwa hiyo litakapokaa hapa, maana yake tunapoenda kubadilisha maji, tukitoa maji yakiingia kwenye bustani kule chini, basi maji yanayotoka nafasi yake sasa tunayatoa humu tunayajazia. Lakini muda mwingi tunataka maji yawe yanamwagikia bwawani kwa ajili ya kuongeza oxygen nyingi na samaki wakaishi kama vile wanavyoishi katika nyumba zao huko misituni huko, maana maji mengi yako kwenye maziwa, maji mengi yako mabwawani, kwenye mito, lakini hapa sisi tunafugia nyumbani kabisa. Katika eneo hili ni Mbeya mjini kabisa nyumbani. Kwa hiyo tunafuga samaki katika eneo hili. Tumefikia level ya kuweka sehemu ambayo tutaweka tenki hili kama unavyoliona, lakini tenki letu linaingia maji lita kama 4000 hivi, na tutakapokuwa tunaondoa maji hatuwezi kuondoa maji lita zote 4000. Tunapunguza taratibu wakati tunaendelea kumwagilia bustani kule bondeni, lakini maji haya yatakuwa tunayaingiza taratibu pia katika mifumo yake. Lazima tutatengeneza. Sogea huku, njoo huku. Mifumo ambayo tutakayoitengeneza ni kwamba lazima tuweke pipes hapa katikati na pembeni tutaweka pipes ambazo zitakuwa zinamwaga maji. Sasa kila wakati maji yanakuwa yanamwaga huku yanamwaga kule. Kwa hiyo muda wote oxygen inakuwa ya kutosha kwenye bwawa letu na samaki watakuwa vizuri sana. Basi hii ni sehemu ya 9, na usisahau kuangalia sehemu ya 10 kwa sababu sasa ndo tunaenda kwenye finishing kabisa la bwawa letu. Kama uliangalia tangu episode ya kwanza, basi utakuwa umejifunza kitu kizuri na unaweza kutengeneza bwawa lako ukiwa nyumbani kwako. Kwa hiyo usisahau kufuatilia ile ya 10 kwa ajili ya finishing yote sasa. Usisahau. Na usisahau kusubscribe kwa sababu ukisubscribe kila somo linalokuja unakuwa wa kwanza kulipata. Basi fundi naye leo anataka kusema kitu. Kwa hiyo tunaye fundi ambaye tangu mwanzo ndo ameanza kutengeneza bwawa letu na yeye anataka kusema kitu, Watanzania wamsikilize. Basi fundi, karibu sana.
Asante sana. Kwa kweli mimi ndio fundi ambao nimefanya ujenzi wote wa bwawa hili. Na leo hii tunafikia hatua ambayo nadhani inakaribia kwenda mwisho. Tukisha mimina hapa, na maana hili tenki linakaa hapa juu. Na baada ya kukauka tenki letu huku chini ambayo ni bwawa, tunaingiza maji. Kwa hiyo tunawakaribisha watu wote ambao umeona mradi huu tangu mwanzo mpaka sasa. Ukitaka kujenga bwawa kama hili, unawasiliana na Mr. Wilson, anakupa namba zetu na maelekezo yake, tunakuja tunakufanyia kitu kama hichi. Asanteni sana kwa kunitazama.
Basi ni sawa. Leo fundi maana jana alikuwa busy kwenye ile episode ambayo iliyopita, alikuwa busy anamwaga zege. Kwa hiyo muda wa kuongea alikuwa hana. Leo amesalimia Watanzania na Watanzania wamemuona. Basi kama utahitaji huduma yoyote juu ya ufugaji wa samaki, usikose kuwasiliana na mimi. Naitwa Sir Wilson William Soli, mkurugenzi wa taasisi ya PFT Wajasiriamali Tunaweza Tanzania. Asanteni, Mungu awabariki. Shalom, shalom.